Sasa kwenye viatu vyangu ya 5SELEKT nataka ni share na wewe story hii. Mara baada ya kumaliza kidato cha sita niliamua kwenda kujitolea, amini kuwa mwalimu wa hesabu moja ya shule iliyopo Kigamboni. Na ikumbuke ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwalimu. Kama sio mwalimu basi accountant clerk wa benki. Lakini sasa mara baada ya kwenda kujitolea, shule ikapata changamoto ya kunipatia mimi ule ujira wangu, kwa sababu shule ilikuwa inategemea ujira kutoka kwenye vyanzo vyake vya mapato kama kantini, na ule ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ikabidi nirudi tena mtaani. Mtaani nikaja nika-approachiwa na tajiri kwenye masuala mazima ya pesa. Sasa ofisi za masuala mazima ya pesa. Kule kwenye ofisi za pesa, kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri kwenye hesabu, nikaanza kushika pesa nyingi. Yaani mshahara, imagine nilikuwa nalipwa shilingi 700,000. Alafu huku majibu ya chuo yakatoka, ikabidi nikasomee degree ya uchumi katika CBE. Haya, naenda kusomea uchumi kule au nibaki kwanza huku kwenye 700,000, na huku marupurupu ni mengi na mshahara nimepangwa kuongezewa maradufu kwa sababu nili expand biashara kwa kiwango kikubwa sana. Yes, kama ungekuwa ni wewe, viatu vyangu vingekutosha au vingekupwaya?